Akitoa utambulisho wa hadhi hiyo kutoka UNESCO pamoja na kuwakabidhi vyeti vya uhitimu wa mafunzo ya urushaji wa ndege isiyo na rubani, Waziri wa Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Mmanga Mjengo Mjawiri amesema hadhi hiyo ni kutokana na kutimiza vigezo vya ulinzi wa rasilimali za msitu huo ambao umezungukwa na vijiji 9. Amewataka wanavijiji, wadau wa utalii pamoja na watendaji wa idara ya misitu na maliasili zisizorejesheka kuendelea kuutunza msitu huo ili uendelee kuleta tija kwa jamii na taifa kwa ujumla.
Hatua hiyo kwa kweli imeleta sifa kubwa sana kwa Zanzibar, lakini pia sifa kubwa sana kwa nyinyi wananchi mnaozunguka sehemu hii, kwa kuwa na nidhamu kubwa ya kutambua maisha ya wanyama, maisha ya miti, maisha ya mimea. Mmeyatambua hayo na mkaweza kuyalinda.
Mkurugenzi idara ya misitu na maliasili zisizorejesheka Sudi Mohamed Juma ameeleza kuongezeka kwa idadi ya watalii kutoka 50,000 mwaka 2016 hadi kufikia 69,000 mwaka 2019 kutokana na ulinzi bora wa rasilimali za msitu ndani ya msitu wa Jozani.
Watalii wengi kutokana na utafiti ambao umefanyika wanaokuja Zanzibar basi wanavutiwa kuja Zanzibar kutokana na kuja kutembelea hifadhi hai ya taifa ya Jozani Ghuba ya Chwaka.
Mkuu wa kitengo cha uhifadhi wa misitu kutoka idara ya misitu na maliasili zisizorejesheka Ali Ali Mwinyi amesema hifadhi hiyo imepata heshima hiyo kutokana na kuwepo kwa viumbe hai adimu duniani pamoja na kuwepo kwa shughuli za kibinadamu ambazo haziathiri viumbe hai vilivyomo ndani ya msitu huo.
Kuna mambo ambayo tukiacha yaendelee kiholela, basi hadhi hii tuliyopewa, sifa hii tulizonazo zinaweza zikatuondokea. Sasa Wizara ya Kilimo tena kwa kushirikiana na mkurugenzi wetu wa idara ya misitu ikasema ni lazima tuwe na mambo ya kulinda.
Nikiripoti mimi ni Hadia Kombo wa ZBC.